Alhamdulillahi alladhi qala qul a'udhu birabbil falaq thumma as-salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza, ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma zake subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu kitukufu cha Qur'ani pale Allah aliposema warafa'na laka dhikrak. Ikhwani, ndugu zangu, ama biidhnillahi tabaraka wa taala, siku ya leo nitakuja kukupa na ni mwendelezo wangu wa ndoto yako maisha yako, ambapo leo katika ndoto yako maisha yako nitakuelezea ndoto ya kuota shimo. Kuota shimo katika ndoto yako tunasema hafrun fil manami, kuota shimo usingizini. Sasa kuna kuota shimo, ukaliona shimo, unachimba shimo, umedumbukia shimoni, umeruka shimo na mambo mengine kadha wa kadha. Nini maana yake? Inshallah ambatana na mimi tuweze kuyajua mengi na mazuri katika ndoto hii. Lakini kabla sijaendelea, nikwambie tu ya kwamba ndoto yako ni maisha yako, kwa sababu ndoto yako imebeba mfumo mzima wa maisha yako. Lakini pia ndoto yako ndiyo njia mojawapo ambayo Mungu ametumia kukufikia wewe na kukueleza, yani kuongea naye. Yani Mungu anaongea na mja wake kupitia ndoto. Kwa hiyo usidharau ndoto yako. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amesema utume umeondoka au utume umekatika, kilichobakia anasema walbaqiyat almubasharat. Kilichobakia ni mubasharati. Mubashar ndio hizi ndoto. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu alikuwa anaongea na mitume wake akiwafikishia wahai, hivi sasa kuongea na mitume na au kuletea na wahai hakuna. Kilichobakia Mungu kuongea na wewe, ataongea na wewe kwa njia ya ndoto. Ndio maana kwambia ndoto yako ni maisha yako, usikubali kuitupa ndoto yako. Wallahi utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako, kwa sababu ndoto inakuja kubashiria yale mazuri ambayo uliokuwa nayo au sasa hivi ndio unayo au unatarajia kuja kuyapata. Sasa hebu imagine umetelekeza ndoto yako, hayo mazuri unayapataje? Lakini pia ndoto yako ni nidhari kwako, kwa sababu ndoto inakuhofisha na yale mabaya, maradhi mazito, mitihani, mazonge, nuksi, mikosi, hasadi, vijicho ambavyo vingeweza kuja kukupata. Kwa kulijua hilo, unaweza kuchukua hatua namna gani ya kuweza kujinusuru. Basi inshallah, ambatana na mimi katika ndoto ya kuota shimo usingizini. Kuota njozi ya shimo kuna maana nyingi sana sana sana. Miongoni mwa maana hizo ni kama hapa, nikianza na nukta ya kwanza, tunasema mtu anapolala akaota shimo usingizini mwake, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba jiandae kufanyiwa vitimbi, jiandae kufanyiwa vitimbi, pia jiandae kudanganywa, pia inakujulisha kuwa vitimbi unavyowafanyia wenzio vitakurejea wewe mwenyewe. Ndio kama jinsi wanasema mchimba kisima ataingia mwenyewe, wenyewe Waswahili wanasema namna hiyo. Kwa hiyo hiyo ni nukta ya kwanza ya ndoto ya shimo. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota shimo, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anachimba ardhi na mchanga wake, au anachimba shimo na mchanga wake ukawa ni mkavu, yani ukawa unachimba lile shimo, lakini kadri unavyochimba kule ukitoa ule mchanga si mchanga mbichi. Na kwa kawaida mtu akichimba shimo akute mchanga mbichi, lakini wewe kila unavyochimba unakuta ni mchanga mkavu tu, mchanga mkavu tu, mwanzo mwisho. Sasa ndio hii njozi inasema kama ukiota unachimba shimo au unachimba ardhi, lakini mchanga unaotoa unakuwa ni mchanga ambao uliokuwa ni mkavu, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utapata mali nyingi sana sana sana. Mali itakuwa kubwa sana kulingana na ukubwa wa shimo lenyewe ambalo ulichimba, na wingi wa mchanga uliochimba. Ule wingi wa mchanga ndio wingi wa mali utakayoipata. Ule ukubwa wa shimo ndio ukubwa wa pesa, mali yako itakavyokuwa inshallah.
Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota shimo usingizini, tunasema hafru fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anachimba ardhi na mchanga wake ukawa ni mbichi, unachimba unakuta mchanga mbichi, unachimba ni mchanga ni mbichi, basi njozi inakujulisha haya yafuatayo kwamba utafanyiwa vitimbi na wanadamu kwa sababu ya mali utakayoipata kutoka sehemu hiyo ya ardhi. Maanake unaweza ukapata dhahabu, utakuja kupata mali za dhahabu, almasi, tanzanite, sijui kopa, sijui na kadhalika kama hivyo. Na ukubwa wa vitimbi hivyo itategemeana na ukubwa ulipo katika mchanga huo. Yani kama ule mchanga mbichi ulikuwa ni mwingi sana, na ndio vitimbi vitakuwa vikubwa sana. Kama mchanga ulikuwa ni mdogo, basi na vitimbi vyenyewe ni vidogo sana tu ambavyo unaweza ukashinda inshallah. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota shimo usingizini, tunasema hafru fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anachimba shimo kisha anautoa mchanga, anatoa mchanga ndani ya lile shimo, basi ndoto basi kama ulikuwa wewe muotaji wa ndoto hiyo ni mgonjwa au nyumbani kwako kuna mgonjwa, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba hiyo ni shimo, hilo shimo unalolichimba ndilo kaburi lake huyo mgonjwa mwenyewe. Subhanallah. Pia kwa njozi hiyo hiyo, kwa muotaji alikuwa katika safari akaota njozi hiyo, basi jibu ni kwamba safari yako itakuwa na kipato kikubwa sana sana katika biashara zako au safari yako hiyo. Nukta ya tano ya ndoto ya kuota shimo usingizini, tunasema hafru fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anachimba shimo bila kutoa mchanga. Wewe unachimba tu lakini mchanga wenyewe hutoi, unachimba tu mchanga hutoi, unachimba tu mchanga hutoi. Au ukaota ya kwamba unachimba kisima kwa lengo la kupata maji kwa matumizi yako wewe binafsi, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba hayo ndiyo maisha yako. Yaani hayo ndiyo maisha yako halisi jinsi ulivyo. Maana yake wewe labda ni mchoyo, una roho mbaya na kadhalika na mambo kadha wa kadhaa. Ama nukta ya sita ya ndoto ya kuota shimo usingizini, tunasema hafrun fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anachimba shimo bila kuutoa mchanga, au ukautoa huo, au ukaota kuwa unachimba kisima kwa matumizi ya jamii nyingi sana zitumie kisima hicho, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba una vifungo katika maisha yako au maisha yako yamefungika. Ndiyo maana yake. Vifungo katika maisha vinajulikana. Mtu karogwa, katupiwa jini, wewe kila unachokiwaza hakiwi, mipango unayoipanga haiwi, ahadi unazoahidiana na wenzako haviwi. Wewe ni mtu wa kuishi tu uko nyumbani tu, nyumbani na wewe, yani hujui hata ufanyeje katika maisha yako ili na wewe uonekane ni mtu katika watu wenye riziki. Basi hivyo ndivyo ilivyo. Ama nukta ya saba ya ndoto ya kuota shimo usingizini, tunasema hafru fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anachimba shimo ili mtu adondokee ndani ya shimo hilo. Yaani unachimba shimo ili kumtega mtu fulani, akipita tu adondokee ndani ya hilo shimo. Basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utafanyiwa vitimbi, maana yake uadui huo unaofanya utakurejea wewe mwenyewe. Ama nukta ya nane ya ndoto ya kuota shimo usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anachimba shimo ili mtu adondokee katika shimo hilo, kisha akajiona yeye mwenyewe ndio kadumbukia humo kwenye hilo shimo lenyewe, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo ya kwamba ubaya unaofanya kwa wenzako utakurudia wewe mwenyewe, ndiyo maana yake. Ama nukta ya nane ya tisa ya kuota shimo usingizini, tunasema hafru fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kachimba shimo kisha akakaa pembeni akawa anakula chakula baada ya kazi ile ya kuchimba shimo, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba utapata mali nyingi sana kulingana na wingi wa chakula unachokula, kulingana na wingi wa chakula unavyokula. Labda ulikula chakula mpaka ukasaza, basi maana yake na mali zitakuwa ni nyingi sana mpaka zitasaza, yani mpaka zingine mali utakuwa uzijui, yani kama una magari mangapi utakuwa unajua daladala ya 10, kumbe una daladala 80, watu wanapiga hela tu huko. Haya, nukta ya 10 ya ndoto ya kuota shimo usingizini, tunasema hafru fil manami, Mtu anapolala kisha akaota kuwa katoka ndani ya shimo, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Yaani ulikuwepo ndani ya shimo, sasa unatoka, ndo unaota hivyo. Basi njozi inakujulisha kama muotaji alikuwa ni mgonjwa, kama muotaji wa ndoto hiyo alikuwa ni mgonjwa au muotaji wa ndoto hiyo alikuwa ni mfungwa, basi utapona maradhi yako, au kama ni mfungwa basi atafunguliwa jela na kuwa huru mtu huyo. Nukta ya 11 ya ndoto ya kuota shimo usingizini, tunasema hafru fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa kadondokea shimoni na ndani ya shimo hakuna matundu ya kupitisha hewa, ni joto juu ya joto, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba utafanyiwa vitimbi katika maisha yako na katika shughuli zako utafanyiwa vitimbi kwa kiwango cha ukubwa wa shimo hilo ambalo uliloingia, na kwa kiwango cha upana wa shimo hilo, na kwa kiwango cha kina cha hilo shimo lenyewe. Kama shimo ni refu sana, na vitimbi vitakuwa ni virefu sana. Kama shimo ni pana sana, na vitimbi vitakuwa ni vipana sana. Kama shimo sijui ni la dhiki sana, yani hivyo katika hali ya namna hiyo. Ama nukta ya 12 ya ndoto ya kuota shimo usingizini, tunasema hafru fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kadondokea kwenye shimo refu sana, ukaota umedondokea katika shimo refu sana, kisha ukawa unapiga mayowe au unapiga makelele ya kutaka msaada, na bahati mbaya hakuna aliyekusikia wala hakuna aliyekupa msaada, ukaishia tu kupiga makelele mpaka ukachoka na umekata tamaa kabisa huko shimoni. Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba unajulishwa kuwa na maisha mazuri ya amani kutokana na kitu ambacho unachokihofu, na unabashiriwa uokozi kutoka katika shida na mitihani ambayo ulionayo kipindi hicho. Wenyewe wanasema ukiona usiku unazidi ndiyo asubuhi inasogea. Kwa hiyo unapokuwa kule shimoni ukaomba msaada, we mayo umepiga hakuna, basi jua ndo na neema inazidi kusogea. Ama nukta ya 13 ya ndoto ya kuota shimo usingizini, tunasema hafrun fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa kadondokea shimo refu sana kwa lengo la kutaka kujificha ili adui yake asimuone. Kisha alipokuwa huko chini shimoni akapata chakula cha kukila kizuri, akapata maji ya kunywa yaliyo mazuri, au akapata nguo nzuri za kuvaa huko shimoni. Lakini ilikuwa hayo aliyoyapata huko sio lengo. Lengo ilikuwa kadumbukia kule amjifiche adui yake asimuone. Sasa alipofika kule ndio akakutana na mambo hayo menginewe. Sasa basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba Mwenyezi Mungu atakuruzuku katika maisha yako riziki nyingi sana sana sana, tena kwa mtindo ambao usiotarajia kuipata riziki yako. Hiyo ndiyo maana ya fasiri hiyo ya nukta ya 13 ya ndoto ya kuota shimo. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillahi tabaraka wa taala, leo nitaishia hapa kwa nukta hizi 13 za ndoto za kuota shimo. Ama siku nyingine biidhnillahi tabaraka wa taala tutaendelea na kupeana nini kinachoendelea katika maisha yako kupitia ndoto zako. Lakini ushauri wangu, napenda sana kukushaurini kwa kusema ndoto yako ni maisha yako. Usikubali kuidharau ndoto yako, kwa sababu ndoto yako inakupa bishara ya mambo yaliyokuwa mazuri kwenda kuyapata. Lakini pia ndoto yako inakupa nidhari ya mambo mabaya kwenda kuyakimbia na kuachana nayo na kuyateketeza. Kwa utakapoitelekeza ndoto yako, manake mazuri unaweza kuyakosa na mabaya ukaja kuyapata. Sasa ikawa ni mtihani zaidi katika maisha yako. Wengi tunashindwa kufanikiwa kwa sababu tumekwisha elekezwa mipito ya kupita kimaisha ili tuende kufanikiwa, lakini ile mipito tumeidharau. Kwa nini? Watu wanashindwa kuelewa kwamba ndoto ni moja ya sehemu ya Mwenyezi Mungu kuongea na mja wake. Sasa kuanzia leo fahamu, ukiota ndoto zinginezo ni moja ya maongezi ya Mwenyezi Mungu anaongea na wewe. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, arruya thalatha faruya bushira min Allahi ta'ala Wa ru'ya mina shaitan wa ru'ya yuhadithu biha al-insanu nafsa fayara. Ndoto ziko aina tatu kuu. Ndoto ya kwanza ni bishara ya Mwenyezi Mungu kwako. Ndoto ya pili ni ndoto ya shetani, na aina ya tatu ni ndoto ya nafsi yako mwenyewe. Ikhwani, yote hayo kuyajua biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa ndoto zetu tutaweza kuwasiliana na kujua nini cha kukifanya. Hapa ni kuage, ni mimi ndugu yako Sheikh Hamisi Suleimani, ni kuaga kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.